Abdul, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Pole na matokeo ya kutoa draw na pole kwa mchezo.
Bwana mimi nishapoa, lakini bwana kusema kweli mabondia sasa hivi hawataki kupigana sisi, hawezi. Kwa hiyo mtu anakuja na plan B kwamba sasa hivi mtu anakuja apige kichwa, hamna ngumi yani kusema kweli. Mimi ndo nilikuwa nataka nianze kupigana, lakini mwisho wa siku jamaa kanipiga cutting, game imetoka tu. Yaani sikufurahi na matukio hayo kusema.
Lakini tumeona mpinzani wako akilalamika akisema yeye alikuwa amekupiga punching.
Ile sio ngumi ile. Wewe mwenyewe ukiangalia kwenye video sio ngumi. Oya kosi, ile sio ngumi. Ile sio ngumi.
Na unamwambiaje na mpinzani wako?
Hadi kwamba mimi hapa hadi muda wote wakati wote kama nataka turudiane. Sababu mimi niko fiti. Na mimi sikufichi kabisa kwamba yule hajui ngumi. Hamna ngumi mule.
Hapo kama akitokea promoter akitaka kuweka ubingwa unamwambiaje?
Aweke tena raundi 10 vizuri za safu, lakini sasa hivi kwa sababu nishamjua ana ngumi zozote mtu akurupuka na kupiga vichwa, aje na plani nyingine tena. Safari nishakuwa nishamjua, nitatrain kwa kudhibiti watu kama hawa.
Unamwambiaje washabiki wako?
Washabiki wangu mimi nataka nicheze mchezo mzuri, bado sijawatupa, tuko pamoja, ila ule mtoto kaingia na plan B. Sasa hivi hawaniwezi. Wanachokifanya tu wanachezea mafaulo ili mradi tu waharibu mchezo.
Tumsikie Saidi akisema kwamba wewe ni kiongozi, waamua viongozi wenzio kumbeba. Hilo unalionaje?
Swala hilo kuzungumza kwa swala kwa kiongozi kubebwa, sio sisi tu, hata kwenye vyama vya CCM, vyama vya nini vyote ndo wanasema hivyo, lakini ukweli na uwazi kwamba mtu anafanya kitu cha ukweli. Hamna chochote bwana, hamna ngumi mule.
Lakini matokeo yakiwa yametoka draw baada ya mabondia kuweza kugongana vichwa. Kwa matokeo yao unaonaje?
Matukio haya mimi nilikishayaongelea na timu yangu kwamba game plan ya watu wa Manzese nyingi inakuwa ndio hiyo, wakipigana na Chichi katika kumtoa, najua akimpiga kichwa atapata kati, na sisi huwa hatusimamishagi game. Kashapigwa kichwa au mara mbili au mara tatu, na game zilikuwa raundi za mwanzo, lakini hatujasimamisha game. Kwa hiyo hii hapa kati ilikuwa very deep na ilikuwa sio ngumi, ni kichwa. Kwa maana hiyo sisi sasa hivi tukipigana na watu wa Manzese, game plan zao ni vichwa kukamata, vichwa kukamata. Je, sasa hivi tunaona bora hata kama watu wakipigana tupigana na mchezaji wa nje au na wa sehemu yote, lakini sio wa Manzese.
Tumeona mpinzani wake Francis Miyeyusho akiwa analalamika akisema amescore round ya kwanza kwa anahitaji matokeo ya tangazo. Wewe unaliongeleaje kwa hilo?
Okay, ni sawa, lakini hajui sheria za ngumi, kwa sababu sheria za ngumi zinasema mpaka raundi ya ngapi, kama anajua mpaka raundi ya ngapi mtu akipata kati ndo zinahesabiwa pointi. Ile raundi ya kwanza naona hajui sheria za ngumi yule labda.
Na unamwambiaje Saidi?
Kwa hiyo namwambia ajifundishe tena sheria za ngumi na pia akajifundishe tena how to fight. Kupigana na Chichi Mawe, apigane naye vipi? Sio game plan za vichwa. Na hii ndio tabia ya watu wa Manzese wengi.
Yeye kama akitokea promoter anasemaje?
Sisi tuko tayari time yote.
Asante sana.
Kazi kazi.